Befwe mulembe, Bungoma oye! Sasa unajua baba alisema akirudi Kenya atafanya consultation ndiye atoe way forward. Sasa mmeulizwa swali mboga sana na Caleb, na mimi sitarudia jibu yenu. Unajua watu wa Bungoma huwa nazungumza, wanasema Sifuna ana wazimu, kwa sababu mambo ambayo huwa nikisema sio mambo yangu mimi mwenyewe, ni mambo ambayo nimeambiwa na nyinyi hapa Bungoma. Kama jana tulikuwa na waziri wa afya yule anaitwa Debora, hatukatai ni mtoto wetu, lakini lazima kazi ifanyike. Kama umekuwa mgonjwa ukaenda hospitali na SHA ikalipa kila kitu, inua mkono. Kama umekuwa na ndugu yako, dada yako ameenda hospitali na SHA ikalipa kila kitu, inua mkono tuone. Kwa hivyo nikiwa pale Senate niseme SHA haifanyi, mimi ni wazimu? Ni mimi ni wazimu ama ni nyinyi mnasema hii kitu haifanyi? Haya, mimi najua tulikuwa mirengo tofauti wakati wa uchaguzi. Kuna wale walikuja wakawaambia watainua maisha ya bodaboda na watu wa salon na mambo ingine. Kama ulikuwa mtu wa bodaboda na leo hii umenunua taxi, inua mkono tukuone hapa Bungoma. Kama umeandikwa kazi, kama umeandikwa kazi na tangu 2022 umeongezwa mshahara, inua mkono tukuone. Kama kuna wale wanafurahia kulipa ushuru zaidi, inua mkono tukuone. Sasa nikisimama Nairobi kwenye bunge la Senate pahali wananchi walinituma, niseme kwamba Kenya yetu mambo inaenda vibaya, nasema ukweli ama nasema uongo? Nasema ukweli ama uongo? Watu wa Bungoma, nitarudia swali ambayo Caleb ameuliza. Mnataka tuendelee kuishi jinsi ambavyo tunaendelea? Mnataka mabadiliko ama mnataka tuendelee na njia hiyo? Wale wanasema lazima kitu kifanyike tofauti 2027, tuinue mikono tu tuone. Mimi nataka niwahakikishie, kwa sababu mnanijua, nimezaliwa hapa kwetu, mmenilea, nikianza siasa zangu mnanijua. Nataka niwahakikishie sitabadilika. Kama jambo ni mbaya, tuseme ni mbaya. Kama ni mzuri, tuseme ni mzuri. Lakini huwezi kunilazimisha nione uzuri wakati ambapo wananchi wanalalamika kila siku. Haitawezekana. Hata kama tutakufa kwa kusimama ukweli, lazima tuseme 2027, Ruto must, Ruto must. Kwa hayo mengi, nataka niwahakikishie nitafikisha ujumbe wa Bungoma kwa Baba Raila Amolo Odinga. Tunaenda kuwa na yeye leo jioni, na kesho tutakuwa pale Busia. Tutawaambia kauli ya Bungoma ni kwamba Kenya yetu lazima ibadilike. Nataka nichukue fursa hii, watu wetu, nimkaribishe yule ambaye ni naibu wa Raila Amolo Odinga, deputy party leader wa chama cha ODM, ambaye pia ni senator wa kaunti ya Vihiga, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Oh, ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kuna kijana yangu hapa tulianza na yeye siasa. Hebu kuja juu. Kuja juu bana. Kuja juu. Salimia watu wako wa township. Jaita Mheshimiwa Osotsi.
Wanabungoma hoye! Wanabungoma hoye! Leo mimi nimekuja na serikali kuu hapa. Vile mnanijua kama kijana yenu, mimi nitaomba tu Edwin Sifuna